Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya wakati huu ambao Mungu ameweza kunipa niweze kuongea na wewe ndugu yangu, dada, mshirika wa KICC, maanake Kilimanjaro International Christian Center, au mtu yoyote ambaye unasikia ujumbe huu siku ya leo. Tuna utumishi ambao Mungu ametuwekea na niseme ameweka kwa kiongozi wa kanisa letu na timu nzima ya uongozi. Tunakwenda Songea kwa ajili ya kazi ya Mungu. Biblia inasema katika kitabu cha Marko, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, aaminie na kubatizwa ataokoka. Huu ni utume ambao ni utume wa kanisa, na kwa neema ya Mungu kanisa la KICC tunapata nafasi ya kwenda Songea. Kwa hiyo niko hapa kukuambia ndugu yangu, twende Songea, tukutane Songea, twende huko. Mungu ametupa neema, na kwa msaada wa Mungu kanisa la KICC limeweza kuwa msaada kwa kanisa la Mungu Songea. Tumenunua tayari kiwanja kimoja ambacho kimeshalipiwa kwa ujumla wake, na kiwanja kingine ambacho kinalipiwa, kinaendelea kulipiwa katika namna ya installment. Kwa hiyo nataka nikutie moyo kwa mambo mawili. Labda uanze kuomba sasa kwa ajili ya kazi ya Mungu hiyo. Tunakwenda Songea mwezi wa 9. Tutatoa tarehe kwa ukamilifu wake, lakini wewe weka katika moyo wako mwezi wa 9 tukutane Songea. Kwa hiyo kwa sasa unachoweza kufanya ni kuomba. Muombe Mungu kwa ajili ya roho zile. Mungu ametuambia twende tukahubiri Injili. Omba kwa ajili ya watu wa Songea. Na zaidi sana jiandae kutoa. Biblia inasema unapotoa na wewe utapewa kipimo cha kujaa, kushindiliwa, kusukwasukwa na hata kumwagika. Nataka nikuambie hakuna shamba lililo bora kama shamba la utumishi na Injili ya Yesu. Kwa hiyo hebu Mkristo, mtumishi wa Mungu unayenisikiliza leo, kwamba uko KICC au uko nje ya KICC, nataka nikutie moyo. Hebu jipange utoe sadaka yako maalum. Na sasa hivi ofisi ya kanisa la KICC iko wazi kupokea sadaka na toleo lako la aina yoyote. Kama unanisikiliza, hebu jitoe. Sema hivi, damu ya watu wa Songea na mimi nitashiriki kuhakiki ya kwamba wanasikia Injili, wanaokoka na watapata mahali pa kuabudu. Ndio maana tunanunua viwanja na pia tuna mpango wa kujenga makanisa hayo mawili. Ngoja nikuambie kitu. Kila tofali ambalo utakuwa umenunua litalia mbele za Mungu na Mungu atakubariki. Kama sio wewe, atabariki watoto wako. Tukutane Songea. Nataka nikutie moyo ya kwamba kazi hii sio kazi ya mtu mmoja na haiwezekani kufanywa na mtu mmoja. Kwa hiyo nikuhimize na kutia himizo. Toa, jipange kwenda. Mwezi wa 9 sio mbali, ni mwezi umebakia tu muda mfupi sana. Jipange, tukutane Songea, jipange, toa matoleo yako, toa sadaka yako. Hata kama hautaweza kwenda, basi toa. Kama hautaweza kutoa, basi omba. Na Mungu akubariki. Tukutane